Na swali hapo kwa Alikiba before tujaendelea mbele. Kwenye hiyo kugombania ni ushamba na mashabiki. Na kuna interview ambayo alishawahi kufanya Alikiba, of course ilikuwa ni 2014 kama sikosei, Uingereza na Diaspora kama sikosei, na akaeleza chanzo cha beef, na hata baada ya hii ngoma kutoka watu wamekuwa wanaelezea zaidi kuhusiana na kile ambacho kilitokea. Ilikuwa inasemekana kwamba by that time wakati unarekodi ngoma ya Lala Salama KGT nadhani by that time ulikuwa studio and then Ali akawa amekuja wakati unarekodi ile ngoma. So inasemekana wakati wewe unaimba Ali kuna visauti akawa anaviingiza pale, na wewe kwa kuona vile ukaona okay, sio mbaya kama unaweza ukaingiza verse kwenye hii ngoma, tukawa tumefanya collab. And then baada ya kuondoka Ali akawa ameingiza, lakini hakuingiza verse, aliingiza baadhi tu ya vi melody akawa ameingiza. And then wewe kesho ulivyorudi sio kile ambacho wewe ulitakiwa ulitaka akifanye kwenye ile ngoma, badala yake ukafuta ile ngoma, I mean ukavuta ile mistari then ukaimba ngoma yote wewe mwenyewe. Badala Ali kuja baadaye akakuta ile ngoma umefuta maneno ambayo yeye ameimba. Inasemekana ugomvi wenu ulianzia pale.
Ilikuwa iko hivi, labda nikwambie story. Nilikuwa mimi je, mimi sinaga na tangia nimetoka.
No, yeah.
Hata nilivyotoka nilikuwa nataka sana nifanye nyimbo na Ali. Na nitakwambia kweli kabisa, mimi miongoni mwa watu ambaye Ali na heshima yake ambayo nampaga kubwa. Tokea alivyotoka mpaka leo anapambana kuwepo pale. Kwa akili ndogo unaweza kuona jambo dogo, sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Hakuna kitu kigumu kama ku maintain status. Kuna mheshimu sana kwenye hilo.
Yeah.
Tangia ametoka mpaka amefika kufika pale, ameweza ku maintain status yake mpaka leo akitajwa watu wanatajwa. Lakini sasa hapo kwenye mapishano ambayo alilazimishwa na mimi nilikuwa na nyuma kama sasa tunagombana nini, do we have to fight? Na nilipotokea studio nakumbuka nilikuwa niko studio, nilipokuwa niko studio nikawa nataka kuna nyimbo kwa sababu tufanye nyimbo, tufanye nyimbo kwa sina noma yani fresh. Tufanye nyimbo, kwani tufanye nyimbo pamoja yani hii love, tumia naona hii. So akanikuta studio na recording kwa KGT, nikasema hey bana tena siku hizi afu niko na record kwa KGT for kwa producer zake. Tufanye nyimbo, kamplay nyimbo ya Salama. Sasa mimi naweza nikafuta verse yangu ya pili ukaingiza verse. Akasema sasa mwenyewe nadhani labda hakuwa tayari kwenye kufanya na nini, kufanya verse. Alifanya asikia na kuonaje. Kwa shabiki wangu. Sababu unatakiwa utie verse, baada ya kutia verse inakuwa fresh. Mtu asikie verse ya kwanza, wewe verse ya pili. Tena mimi nilikuwa niko comfortable nyimbo yote kufanya. Yaani mimi sichukui mambo ya personal chuki. Yaani mimi naona kama mimi ni ushamba. Kwa maana hakufanya hivyo. Basi baada ya nikaona bwana kama kufanya ad libs kuliko kuweka ad libs, basi bwana niimbe mwenyewe tu. Sasa mimi nataka afanye verse au hivyo. Hapa tukua kuna ugomvi na nini. Hayo mambo kuja baadaye ni ushamba gombana mashabiki tu ambao walitengenezwa after. Kwa hiyo siamini kama eti ilitokea. Kwa kama kuna chuki zingine basi zilipandikizika tena katikati. I mean trust me, sina tatizo na mtu yote na heshima yake yeye kaanza muda mpaka kufika hapa kiukweli namwambiaga watu sometimes tunakaa nyumbani namwambia unaweza kaona kweli inawezekana kwenye kila vitu tukija tukiangalia takwimu mimi nafanya vizuri kweli. Mimi nafanya vizuri najua. Mkubwa najua. Nimezidi vitu vingi najua. Kwenye mambo tofauti tofauti nakubali kweli najua. Lakini kuna heshima yake nampa kwamba tangia mwanzo mpaka leo kwa maintain status. Kwa sababu alianza kutoka kabla yangu. Kwa ina maana anafanya kazi kubwa ku maintain status. Kuna wakati mwingine tunamwambia wanasemaga unajua nikosea sana kufanya hicho kitu kwa sababu.